Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mimi mtumishi wa Mungu Mchungaji Alex Anthony Mkwama ambaye anachunga kanisa la Uzima katika Neno. Niko Mbande Kiponza. Ni kanisa ambalo liko chini ya Mtume Dr. Moses King, ambaye makao makuu yako Mbezi Malamba Mawili. Nataka nikuletee ratiba za ibada ambazo zinaendelea hapa kanisani. Na ibada siku ya Jumapili ambayo inaanza saa 1 hadi saa 6:30 mchana. Hii ni ibada ya neno la Mungu na kufunguliwa. Pia tuna ibada siku ya Jumatano ambayo inaanza saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni. Hii ni ibada ya neno la Mungu na misingi ya imani. Pia tuna ibada siku ya Ijumaa ambayo inaanza muda huo saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni. Hii ni ibada ya maombi na maombezi. Huu ni mwaka wa kipekee kabisa, ni mwaka wa neno kutawala, kutiishi na maongezeko. Kwa nini mwaka wa neno? Biblia inaongelea neno limegawanya sehemu zote mbili. Neno lipo kwenye uchumi, neno lipo kwenye afya. Ukilitumia neno utakombolewa kiafya, ukilitumia neno utakombolewa kiuchumi. Kitabu cha Zaburi 107 na ule mstari wa 20, maandiko anasema Mungu lituma neno ili kuwaponya watu na kuwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo neno la Mungu likiwa ndani yako utafunguliwa na utakuwa huru. Kiuchumi ni kitabu cha Luka sura ya 5 na mstari wa 5. Petro akasema kwa neno lako nitashusha nyavu, na alivyoshusha nyavu akavua samaki wengi sana. Kwa ninaamini ukilitumia neno la Mungu uchumi wako utakuwa. Ukitumia neno la Mungu utakombolewa kiafya na utakuwa huru. Nikukaribisha sana hapa Kiponza. Nina imani kubwa sana ukikanyaga kwenye malango haya utafunguliwa kiroho na utafunguliwa hata kiuchumi. Mungu akubariki sana. Tunaliamini neno, tunajua neno ndiyo kila kitu kwenye maisha yetu. Neno likikaa ndani yako umefunguliwa kiroho, umefunguliwa kimwili. Mungu akubariki sana. Amen.